Subhanallah, pesa, sema dunia imekuja kumharibia akhira yake. Sisi maisha yetu ya leo tuenda kutafuta hiyo dunia tuje tuharibu akhira. Kusudiwa mwana mtu yaenda kwenye sehemu ya TV achague ile screen kubwa, yani manake hebu nibebe shahidi, sisi kule dini yetu kidogo, taka twende tukaimalize. Tutabeba screen kubwa, yani manake naenda kumaliza dini iliyoko pia iishe. Wallahu almusta'an. Ambia dunia imekuja kuniharibia. Na mke hajui nini, hajui dunia gani. Asema wa halatil fitnatu fi baiti, kwangu kumeingia fitna, kwangu kushaingia fitna. Qalat takhallas minha, kama kumeingia fitna itoe. Hajajua nini mke, anambia hiyo fitna itoe. Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'a, yule mwanamke maskini hajui kama senti, maisha magumu, senti wasema fitna. Anambia kama inkuja toa, hata usiangalie. Qala Said akamwambia awatuininani ala dhalik, utanisaidia kuiondoa? Nitaka kuitoa kweli, lakini naomba tusaidiane, nipe ahadi utanisaidia kuitoa hii fitna. Qalat na'am, akaambia madamu ushasema nitakusaidia. Akaambia hanjua. Fa akhadha dananir, yani hii ndio fitna. Kinashakubali atafanya mke mwema, mshasema naam naam. Angekuwa ni mke wa sasa, umeanza wazimu, wafaa upelekwe potrizi wewe, hizi tabu huzioni. Ama utaambiwa mrudishe kwao, na familia yote ingekuwa mvita hapo, wakatafuta watu wakakushtaki. Almuhim, fa akhadha dananir, wakachukua zile pesa, faja'alaha fi surar, akachukua vijikoba vidogo vidogo akaviganya kwenye vijikoba, thumma waza'aha ala fuqara'i almuslimin, wakaziganya kwa mafukara wote wa Waislamu. Nao pia mafukara, lakini wakatafuta mafukara wenzao wakawaganyia. Lam yamdi ala dhalika tawil waqt hatta ata Umar ibn al-Khattab. Baada muda mchache kutoka ziletwe zile dananir, Umar akaja Hims kuja kutembelea miji kuangalia kuendelea vipi, kiongozi wao vipi, kuna shida gani. Akaja diara Sham, miji ya Sham, yatafaqadu ahwala, kuangalia hali za watu wake pale, kujulia. Falamma nazala bihims, alipofika Hims sasa kwa kiongozi ni Said, wakanat tud'a al-Kuwaifa, ilikuwa Hims ikiitwa Kuwaifa, yani tasghiri ya Kufa, kijikufa. Yani Kufa ni sehemu iko Iraq, na watu wa Kufa wana tabu sana. Yani watu walikuwa wana tabu kila siku, wana matatizo mapya. Hao ndio waliomuua Hussein, watu wa Kufa. Kila siku makhawarij walitoka Kufa, wale waliompiga vita Ali walitoka huko. Ni watu wa matatizo, yani wajulikana. Sasa Hims pia kulikuwa na watu wengi wana tabia za watu wa Kufa, ndio Hims ikaitwa kijikufa, yani ikafananishwa na Kufa kwa wale matatizo. Ama tatizo yetu leo tuite nini? Miji Kufa. Yani miji yetu miji Kufa yote. Ni matatizo mingi sana. Yani wakao wakiita Kuwaifa tasghiru lilkufa, yani kudogesha, ni kijikufa. Wa tashbihu lihims, na kuifananisha Kufa na Hims, likathrati shakwa ahliha min ummalihim, kwa sababu watu wa miji ile ilikuwa saa zote ushtakia kiongozi ni hivi, kiongozi ni hivi, kiongozi ni hivi. Yani ndio nasema huko kwetu sasa miji Kufa pia nao. Yani ilikuwa wao saa zote viongozi, njaa, unga umpanda, ni mna matatizo. Angalieni ibada zenu, unga haushuki kwa kuweka masufuria kichwani ama kufanya maandamano, hautashuka. Matatizo sisi. Lakini hii walikuwa wanao watu wa Kufa, na leo pia watu wako hivi. Matatizo kila siku wao viongozi wao hata wao vipi, wao washtaki tu maneno, huyu ana hivi, huyu ana hivi, kama kana yafalu ahli al-Kufa. Hims pia walikuwa hivyo kama watu wa Kufa. Falamma nazala biha Umar, alipofika pale Hims, laqiyahu ahluha lisalami alayhi, watu wakaja kumsalimia, kiongozi vipi hali yako Amira almu'minin, watu wakuja wengi kumsalimia. Faqal, watu wakuja kumsalimia, akaambia kaifa wajadtum amirakum, vipi mwamonaje kiongozi wenu nani Said, mwamonaje? Kuna matatizo bwana. Ai, fashakauhu ilai, bwana tena afadhali mkuja, nataka tukupatie kesi zake, ana tabu. Ana tabu gani?
Wadhakaru arba'an min af'ali, tasikiza mambo manne, matatizo yake mambo manne. Akasema huwa na mambo manne makubwa sana. Kullu wahidin minha a'zamu min al-akhar, yani kila moja mkubwa kuliko lingine. Qala Umar, Umar akaambia, wakamtajia yale mambo manne ni hivyo. Ambia sawa, wacha tutakusanya nyinyi mliosema mko tayari muonane naye, tuko tayari. Kwa hiyo tutawakusanya siku fulani, yeye na nyinyi museme yale mnayosema, alafu tumsikize kweli ama si kweli. Na hivi ndivyo atakana. Ukipata habari za Muislamu ndugu yako unayemjua vizuri, ukapata habari tofauti na usizozijua, usizichukue kwanza, hakikisha, fanya tathbit, kwa sababu wewe humjui vile. Kwa nini uchukue maneno tofauti? Yani mtu utaletwa maneno ya ndugu yako ambaye amjua hayuko hivi, alafu ambaye yule bwana amfanya hivi na hivi, hivi nayo eneza yule bwana kumbe ni hivi, hana maana yoyote. Wewe una matatizo kwenye moyo wako, wewe una matatizo. Kama kweli wampendelea ndugu yako kheri, ungetulia ukaulizia kwanza, ukamwita, kweli kuna haya bwana, hawa hawasema hivi na hivi, ni kweli? Lakini ukamsikia mtu azungumza mzungumza, akamzungumza, pengine labda akamuongezea na ya uongo, kwa kuwa tu alikuwa na chuki naye ama hampendi tu, ashapata haya. Sasa hii ni manfadhi ya kuanza kumtusi huyu, huu ni hivi na hivi na hivi, na mengine ya uongo kabisa, mtu hana ushahidi, na akiambiwa una ushahidi wao unaomsema, hana ushahidi, kamzungumza, labda ule upande wa pili akasikia naye akanyamaza kimya, yule azungumza tu, mzungumza mzungumza tu, amuona kambe hawezi kuzungumza. Wewe ukiwa una ulimi, watu pia wana ndimi. Kwa hiyo si tabia mzuri na si tabia ya waumini kufanya hivi. Wakampatia mashtaka, akaambia sawa, tutawakusanya. Wada'awtu Allah, Umar asema, angalia, wada'awtu Allah alla yukhayyiba dhanni fihi, kawa namuomba Allah, ya Allah, vile ninavyomjua Said nijalie iwe ndio hivyo hivyo, nisipate mengine ambayo mimi siyajui. Angalia, subhanallah, Muislamu amuomba Allah, yani uletewa habari za Muislamu tofauti na unavyomjua. Mtu yamuomba Allah, Allah nijalie iwe sivyo hivi, ili nibaki kwangu mimi awe ni vile vile kwamba ni mwaminifu. Lakini Muislamu, Waislamu wa leo, kipata habari fulani anasema hivi, na yeye asema usikia bwana, usikia. Zaenea habari, zaenea miji yote, kila mahali, oh fulani ni hivi, fulani ni hivi, na labda ikitafutwa ni uongo, hayana uhakika. Watu wakamdhulumu mtu, wakamsingizia uongo, watu wakazungumza uongo, na hivi ndivyo ilivyo, wallahu musta'an. Akaomba Allah alla yukhayiba dhanni fi. Qala faqad kuntu adhima thiqati bi, yani mimi ni katika wale, Umar asema mimi ni katika wale wenye thika kubwa sana kwa Said. Kwa hiyo ya Allah, usifisidi dhanna yangu vile ninavyodhania, usinifanyie dhanna ikawa nyingine, naomba iwe vile vile. Akaomba dua hiyo. Falamma asbahu indi hum wa amiruhum qultu, Umar asema walipokuwa washakuja sasa, Amira Said ashaletwa mashtaka yako na wale watu raia, haya bwana huyu hapa asemeni, ma tashkuna min amirikum, aha, aleteni mashtaka yenu, mwasemaje huyu amiri wenu ana nini? Qalu, wakasema la yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar. Huyu bwana tatizo lake la kwanza huwa kila siku hatoki paka ishaanza kujua lishaanza kupanda ndio yatutokea kutuhudumikia. Tatizo hilo. Huyu hatoki mpaka mchana ukianza kupanda, yani ishaanza kudhihiri jua limeanza kupanda, naye ndio yuaja kutuhudumikia. Hatoki yani kuanzia alfajiri, yani watakatumike kuanzia alfajiri mpaka siku ya pili alfajiri. Faqultu, Umar akamwambia, wama taqulu fi dhalika ya Said? Said wasemaje, mkweli haya? Fasakata qalilan, Said akanyamaza kidogo. Thumma qala, kisha akasema, wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, haya alikuwa sitaki kuyasema, lakini maadamu sasa nkesi ishanibidi, wacha niseme. Amma wa innahu la budda minhu fa innahu, ama sahi hakuna budi, wacha niseme. Akasema fa innahu laysa li ahli khadim. Umar, ya amira almu'minin, mimi sina mfanyikazi. Fa aqumu fi kulli sabahin fa a'jinu lahum ajinahum, kila asubuhi mimi kazi yangu nikiamka na kanda unga nyumbani wa familia yote, Amir, nakanda unga mwenyewe. Thumma atarayathu qalila, kisha nasubiri kidogo, hata yakhtamir, mpaka unga ufure. Ikhtimar yani kufura unga, ndio ile khamira imeitwa hamira kwa sababu ya furisha. Hata yakhtamir, nasubiri mpaka unga wasemaje wenyewe Kiswahili, uumuke, unga uumuke. Thumma akhbizuhu lahum, ukisha kuumuka na katakata na watengezea mikate. Thumma atawadha, kisha natawadhi, wa akhruju linnas, kisha natoka kuwahudumikia watu. Hii ndio inachonichelewesha kuangalia familia yangu, kuwapikia kwanza kabla sijatoka. Yaani ikipikwa mikate ndio hiyo marathon mpaka jioni. Inapikwa asubuhi tu watu wala, kama ni huo huo mkate mpaka mchana, jioni ndio hivyo hivyo. Kisha natoka na hudumikia watu. Qala Umar, Umar akasikia yale. Umar asema faqultu lahum, nikawaambia wama tashkuna minhu aidan, haya semeni kesi ya pili. Na hii ukisikiza kwanza, wasikiza kesi hivi ndio kiongozi ama kadhi yafaa, wasikiza kesi pande zote mbili, kisha baadaye ndio yatoka hukumu. Akaambia haya semeni kesi ya pili mnalipi? Qalu, wakasema innahu la yujibu ahadan bilayl, huu bwana ukienda usiku hata kama una tatizo lako hakujibu, hatoki usiku kabisa huyu bwana, hata ukafanyaje? Yani atakahudumikiwa mchana na usiku, mtu asilale. Qultu wama taqulu fi dhalika ya Sa'id, haya Sa'id wasemaje na hilo? Qala, akasema inni wallahi kuntu akrah, hili pia alikuwa nachukia, sitaki kusema. Kuntu akrah an u'lina hadha, alikuwa naogopa, sitaki, nachukia hili nilitangaze watu wanijue. Ehe, una nini? Qala fa ana qad ja'altu an-nahara lahum, usiku mimi nimeuweka wa wanadamu, wal layla lillahi azza wa jalla, na usiku mzima mimi huwa nafanya ibada, sio kwamba ninalala, nafanya ibada. Yani kulala ni muda mchache sana. Kwa hiyo mchana na wahudumikia wao, usiku na tekelezea haki Mola wangu. Sawa. Qultu, Umar akasema kuambia tena, haya la tatu, wama tashkuna minhu aidan, jambo la tatu, leteni mashtaka yenu ya tatu. Qalu innahu la yakhruju ilaina yawman min ash-shahr, huyu bwana tumemchunguza sana, kuna kila siku katika mwezi hatoki. Yani sio siku katika kila wiki, kila mwezi. Yani huyu bwana hana leave, hana off, yani kila siku afanya kazi. Huu kuna siku katika mwezi hatoki, yuko ndani tu. Qultu wama hadha ya Sa'id, haya mashtaka pia nayo, hawasemaje Sa'id maneno haya? Qala laysa li khadimun ya amira almu'minin, kwa upole tu, mimi sina mfanyikazi kama nilivyotangulia mwanzo kukuambia hilo ni sahali. Walaysa indi thiyabun ghairu allati alayya, na sina nguo isipokuwa hiyo unayoniona nayo. Subhanallah, sina mfanyikazi na sina nguo mimi isipokuwa hii unayoiona ndio nguo nilionayo tu, sina nguo nyingine. Fa ana aghsiluha fi shahri marra, naifua kwa mwezi mara moja. Wa antadhiruha hatta tajif, sina nguo, kisha kuifua na jificha ndani ya nyumba yangu mpaka ifanye nini, ikauke, nivae tena nitoke. Qala fa antadhiru wa antadhiruha hatta tajif thumma akhruju ilayhim fi akhir an-nahar, na sio kwamba sitoki kabisa, naifua asubuhi mapema, naisubiri jua ikisha kukauka mwisho mwisho wa mchana natoka pia naenda kuwahudumikia hivyo hivyo na kinguo changu kimoja. Thumma qultu, kasikia sawa, haya wama tashkuna minhu aidan, asemeni la nne, wasemaje? Qala au qalu, wakasema tusibuhu min hinin ila akhar ghashya, huu bwana sengine ana tabia ya kuanguka, kupoteza fahamu. Hili ni tatizo pia. Sasa matatizo ya afya pia ni asigonjeke hivi mnavyomfanya awe kaa punda wenu mchana mzima, alafu pia asianguke kwa kupoteza fahamu. Naambia huyu bwana huwa yopoteza fahamu sengine, fayaghibu amman fi majlisi, mpaka watu sengine wakaondoka kwenye majlisi yake, akili hazijarudi, amepoteza fahamu. Kesi pia. Said jibu, wama hadha ya Said, hatuambie mbona wazimia, mbona wapoteza fahamu bwana? Faqala, akasema shahidtu masra'a Khubayb ibn Adi wa ana mushrik, mimi niliwahi kushuhudia mashhad Lile tukio la Khubayb yalikumbuka bado, lile tukio la Khubayb mimi nilishuhudia ikiwa hali nilikuwa ni mshirikina. Wa raaitu Quraishan tuqatti'u jasadahu wa hiya taqul wa hiya taqulu lahu, yani Quraish, nikawaona makureishi wakimkata kata vile walivyokuwa wakimkata masikio, wakimkata Khubayb pua, na huku wakimwambia Khubayb, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak, je, wapenda Muhammad awe hapa ulipo wewe? Fayaqul, yamwelezea Umar sasa. Khubayb akawaambia, wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, sipendelei kwamba mimi niwe nimeketi na amani kwa watu wangu, wa anna Muhammadan tashuka au tashukuhu shauka, na iwe Mtume Muhammad yuko sehemu mwiba umemdunga. Wa inni wallah, kisha amwambia Umar, wallahi mimi ma dhakartu dhalika alyawm, hakuna siku nitaikumbuka hiyo siku. Wa kaifa anni taraktu nusrata, na nasikia uchungu nikikumbuka kwamba nilikuwa mbele pale na sikuweza kumnusuru kwa chochote, sikumtetea. Illa dhanantu anna Allah la yaghfiru li, mimi naona kwamba Allah hanisamehe, yani nasikia uchungu, ile moyo waniuma sana. Wa asabatni tilka alghashya, kwa ile hali ile uchungu na kukumbuka paka napoteza fahamu, kikumbuka ile mashhad. Radiyallahu anhu. Inda dhalik qala Umar baada ya kusikia ile kesi akasema, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bi, namshukuru Allah ambaye hakuifisidi dhanna yangu niliyokuwa namdhania Khubayb. Hana tatizo lolote, nyinyi ndio mna matatizo. Angalia, subhanallah, hakumwambia wewe yaonesha kwa hivyo alivyosema, lakini unajua pia atakaojitahidi, si tatizo, waambiwe si tatizo. Mwenye matatizo nyinyi mlioleta kesi, nyinyi mlioleta mashtaka ndio mwenye, na siku zote mwenye kuleta kukuletea yani umbea, huo ndio mwenye matatizo. Ndio Ibn al-Wardi asema, min 'anil namami wazjurhu fama balagha al-makruha illa man naqal. Siku zote mkimbie mbea, kwa sababu hakuna mwenye kukudhi isipokuwa yule aliyekuletea matatizo. Kwani fulani ankusema wewe ni hivi na hivi na hivi, kama yeye hakuniambia mimi ningeumia? Alokuumiza nani? Ni huwa aliyekuletea. Kwa hiyo ukisikia ndugu yako Muislamu amesemwa na huwezi kulisuluhisha, usimwambie, yache apite hivyo hivyo. Si ataishi itakuwa hajui kumesemwa nini, lakini yule anayekuletea umbea ndo anayekuumiza. Umar akasema hivyo, namshukuru Allah kwamba hakunipotezea dhanna yangu kwa Khubayb. Thumma ba'atha lahu bi 1000 dinar. Alisikia yale matatizo yake vizuri, akachukua tena, hebu mleteni dinari 1000 tena. Huyu bwana hajui kama zile zilitolewa sadaka. Hebu mleteni dinari 1000, onesha labda zile zilikuisha, hana kitu tena. Liyastaina biha ala hajatihi, ajisaidie. Falamma ra'atha zawjatuhu, sasa safari hii wa kwanza kuziona ni mkewe. Akaletewa zile dinari zikafika nyumbani. Mke alipoziona, qalat la, akamwambia Said, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'anana an khidmatik, tumshukuru Allah ambaye au aghnana an khidmatik, ametusaidia sasa tumetoshelezeka, hatuhitaji tena msaada wako. Sasa pesa ziko, haina haja utupikie tena, ushughulike tena. Haya, ishtari lana maana wake huwa ndio wanaotoa budget ya nyumba pesa. Haya, nunua maana au mu'na ration, yani chakula cha mwezi mzima. Tunulie chakula ration. Wastajir lana khadiman, oda zatoka. Ndivyo ilivyo, sio mshahara wako mwenyewe lakini wapangiwa. Wastajir lana khadiman, na hizi nyingine tutataka mfanyikazi atusaidie. Kamsikiza popanga bajeti yake yote, bajeti ishakwisha. Faqala la, akamwambia wahallaki fima huwa khairu min dhalik, nikwambie jambo ambalo bora kuliko hayo yote ambayo yasema. Yani hizi pesa kuna plani moja mzuri sana, naweza kufikiria kujenge nyumba, kuna plani moja mzuri sana kwambie kuliko hiyo plani ambayo umepanga. Qala tuamadha, watu washauriana, haya nini, anipatie plani mzuri. Qala nadfa'uha ila man yatiha biha wa nahnu ahwaju ma nakunu ilayha, hizi pesa tuziweke kwa watu ambao tukiwa na ile haja, tukiwa na dhiki sana watatupa.
Hajamuelewa. Qalat wa madhaka, hajaelewa. Kuna benki tuziweke wapi? Yani pesa tuziweke kwa watu ambao tukizihitajia tutapata zile pesa ama tutapata badali yake. Qala, akamwambia nuqriduha Allah qardan hasana, tumkope Allah mkopo mzuri. Mke tarajia majibu nini? Mara pili sasa. Qalat, akamwambia naam, juzita khaira. Subhanallah, angalia wake wema. Sawa, Allah akulipe kila la khairi kwa plani yako mzuri kweli. Wacha Mungu hawaishi hivi. Naam, wajuzita khaira. Yani kila mtu najua hapa yasawir hali ingekuwaje kwa mkewe. Mimi sisemi ingekuwaje, kila mtu atajua hali yake. Qala fama ghadara majlisahu alladhi huwa fihi hatta ja'ala ad-dananira fi surur. Zikachukuliwa tena pesa, hatusaidiane, vikatiwa tena kwenye vikoba vikoba. Waqala liwahidin min ahli, akaambia mmoja katika familia, intaliq biha ila armalati fulan, chukua vikoba hii peleka kwa wajane fulani, wa ila aitami fulani, hii peleka kwa mayatima sehemu fulani, wa ila masakini ali fulani, hii peleka kwa maskini sehemu fulani, wa ila mu'wizi ali fulani, hii peleka kwa wanaohitajia sehemu fulani. Mu'wizi yani muhtaji. Nikagano gano. Sasa ingekuwa wewe mpevu vikobo kavifikishe, ningetafuta fatwa hapo za kila aina. Sikia swali, mfano ninapewa zaka, nataka muwafikishie watu na mimi mwenyewe nahitaji, vipi hapo ustadhi? Wewe maswali hayo yaja hapo. Lakini hawa mafukara, lakini madamu shambo afikisha fikisha, wataka na wewe mwambie bwana, na mimi pia nahitajia nipe, akupe kama wewe. Na hii ndio matatizo, watu hula mali za umma kwa dhulma, kisha wakastadili walaamilina alaiha. Walaamilina alaiha si hivyo. Alaamiluna alaiha ilikuwa kuna wakati ule kulikuwa na watu waitwa jubat. Jubat ni watu wanaokusanya zaka, waenda kwa matajiri fulani nchi ya Kiislamu, toa zaka, wale wakusanya zaka zawekwa kwa Baitul Mal, kisha zaganiwa mafukara, kisha wale waliokusanya ile kiongozi naye wawagania zao kwa ile kazi ya kuzunguka kukusanya. Hii ndio alaamiluna alaiha. Sio umpewa pesa zifikishe msikitini wewe wazila alafu wasema laamiluna alaiha, wajua hii sio laamiluna alaiha. Fikisha haki za watu kwa wenyewe. Na hii ndio mitihani ambayo iko kwenye miji yetu. Pesa hazianguki kwenye mikono salama. Yani matajiri watoa, sikira watoi, lakini washangaa kwa nini hali mafukara kila siku wazidi. Sababu zaangukia kwenye mikono ya watu hatari. Yani zikifika mtu yuanza na mfuko wake, yotolea zaka mfuko wake, mfuko wa hapa alafu na mfuko wa hapa, yotia hii zaka huku, hii zaka huku. Na ingekuwa kutapatikana watu waaminifu, lau wakakusanywa mathalan tuseme matajiri wa Mombasa wanaotoa zaka, kisha kila zaka zikakusanywa kwa mikono ya watu waaminifu, zikaekwa sehemu Baitul Mali almuslimin, ikawa kila mwaka kwa tafuta mafukara, leo mwaka huu tutafuta sehemu fulani wakasaidiwa, hali ya dhiki ingepungua. Lakini mtihani, kila mtu ana mtu wake yuampa na mtu wake ana mambo yake yuwafanya. Almuhim, jamaa wakapewa, ni mafukara, lakini wakazifikisha kwa watu kama walivyoamrishwa, wakazifikisha. Said ibn Amir akaishi kwenye maisha haya ya ufukara mpaka akafa kwenye hali hiyo mwaka wa 20 Hijria. Radiyallahu an Sa'id ibn Amir al-Jumahi faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Ni katika wale ambao walikuwa wakitanguliza wengine juu ya nafsi zao hata kama wao wana khasasa, yani shida ya ufukara. Wao ndo mafukara zaidi, lakini wakitanguliza wengine kuliko nafsi zao. Radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Huyo ndio Said ibn Amir al-Jumahi radiyallahu anhu. Mpaka hapa takuwa tumemaliza. Kesho insha Allah tutakuwa na sahaba At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil.